Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, nawasia tena pamoja na mimi naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tumezungumza kwa muhtasari kwamba lile ambalo linatakiwa lipatikane baada ya watu kufunga. Yamekuja mengi katika hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini hadithi mingine imekuja, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba atakayefunga Ramadhani akiwa na imani na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pashasamehewa kwake madhambi yaliyopita. Kwa hiyo yote mambo haya kusamehewa madhambi ni kwamba tunatengenezwa kwa wacha Mungu. Kwa hiyo nadhani tumefahamiana katika hili, lakini jengine ambalo nataka kuzungumza siku ya leo ni tahadhari. Na itahadharisha mimi nafsi yangu, nataka niwahadharishe nanyi ndugu zangu. Tahadhari, tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama muliangalia msikitini siku ya mwanzo swala ya magharibi, kama muliangalia msikiti, natumai sikai mtaa huu, natumai watu waliswali mpaka nje, natumai kwa sababu nimeangalia uzoefu, nilikuwa nakaa mtaa huu naona. Kwa hiyo pengine alifika mpaka mwisho, mpaka kwenye ubao watu wakaegemea, hata kurukuu vizuri hawapati, wengine wakaswali nje. Lakini ukiangalia siku ya pili, ya tatu, kadri siku inavyoenda, zamani ilikuwa at least inafika kumi la mwisho ndio watu wanaanza kukimbia, lakini siku ya tatu tu mtu kashazoea, basi anaanza kufanya mambo yake kama kawaida. Kwa hiyo haya yanaonesha kwamba tunakoelekea ni kubaya. Kwa hiyo natoa tahadhari zifuatazo. Moja, tujitahidini kufunga vizuri saumu zetu za mwaka huu. Tuache mambo ya kipumbavu, mambo ya kipuuzi, tuache mambo ya kijinga ambayo hayatotuletea faida katika maisha yetu ya dunia wala ya akhera. Tuhadharini sana na tuangalie, kwa sababu wengi katika sisi tunaishi maisha ya kuona kwamba ni maisha ya kawaida. Wako tunaoishi, tunaofanya kazi masokoni, ndugu zangu mnaofanya kazi masokoni au tunaofanya kazi masokoni. Masokoni ni sehemu ambazo watu wanatukana sana, wanatukana, wanazungumza maneno ya kipuuzi, maneno ambayo hayafanani na yanamtoa mtu moja kwa moja katika funga, lakini bila ya kujua. Kwa hiyo tutahadharini katika mazungumzo yetu tunayozungumza. Lakini jengine, tutahadhari ndugu zangu katika imani, vyakula vyetu tunavyokula, riski zetu. Watu wanafahamu vibaya kutokana na neno iftari au kuftari. Iftari ndugu zangu ni chakula ambacho kitakufanya wewe ufungue tu, na haina maana kwamba Ramadhani lazima kwamba na wewe ukusanye vyakula sampuli 8 uoneshe hapo. Na kwa zama hizi wanazichukua watu, wanapiga picha, wanarusha katika mitandao, iftari ilikuwa hivi. Maisha ya bandia ambayo tunaishi. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba na wewe lazima uftari futari 8. Wewe umejaliwa kununua kilo 2 ya mchele na familia yako, shekhe, kula wali na familia yako, muombe Allah akubali funga yako. Hakuna ulazima kwamba wewe ukatapeli mtu ili upate vyakula vya aina nyingi. Hilo tuliangalie kwa umakini wa hali ya juu. Lakini hakuna haja wewe unayeuza biashara yako, kama ni muhogo, kama ni viazi, ni mkaa, ni chochote, hauna haja ya wewe kuwapa kwenye biashara yako. Mtu anauza samaki, anakwambia anauza vibua vingapi? Vitatu, shilingi 4,000 mfano, au 5. Anasema mbona unauza ghali? Wallahi lazim hivi nimevinunua shilingi ngapi? Hakuna haja ya kuwapa. Kushamwambia unauza 5,000, basi anataka anunue, hataki basi. Na haina maana kwamba hakununua wewe samaki wako, Allah hataleta watu wengine ambao watanunua, watakuja viumbe wengine wa Allah watanunua. Yeye hana uwezo na huwezi kumpunguzia, basi huna haja ya kuwapa. Unauza muhogo, umepanga muhogo na tarazak, unatafuta riziki, umepanga muhogo na kuja mtu anakuambia vipi muhogo mtamu? Muhogo umenunua leo sokoni, haujui ulivyo, naambia huu ni mzuri, huu maji, usije ukautia maji mingi utakula ugali. Ndugu zangu katika imani, haya yatatupeleka kuwa na funga mbovu na kila siku kufunga, wala hatuna chochote ambacho tunabadilika. Kwa hiyo mwambie tu bwana, muhogo mimi nimenunua leo huu, sina uhakika, wewe unataka nunua, ukaombe Mwenyezi Mungu kama atakuwa mzuri inshallah, haukuwa tusameheane basi.
Haina haja ya kuapa. Kwa hiyo hilo tuliangalie, kwa sababu kuna hasara. Hasara gani? Mtume anasema man lam yada qawla zur wal amal bihi falaisa lillahi haja an yadaa taamuhu wa sharabuhu. Mtume sasa anasema yule ambaye hawezi kuacha maneno ya kipumbavu, kauli za kijinga, kauli za uongo, kauli ambazo zitamfanya yeye abatilishe saumu yake, hawezi kukaa akayaacha haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana shida na mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake, na ale tu, kula tu. Kama wewe huwezi kujizuia, kula tu. Kwa ndugu zangu katika imani, tufahamu hayo kwamba kufunga sio tu kufunga mdomo kwamba huwezi kula, kwamba wewe umejizuia kula na kunywa. Pia unatakiwa tujizuie kusema yasio na maana. Tunatakiwa pia tujizuie, tufunge kusikiliza yasio na maana. Pia tunatakiwa tujizuie, tufunge tusishike visivyokubalika katika ibada. Lakini pia tuizuie miguu yetu isishiriki katika safari ambazo hazina maana au haziendani na dini yetu. Safari hiyo ukienda haupati faida ya dunia wala akhera, au hata kama unapata faida ya dunia lakini ni kwa haramu. Kwa hiyo haina haja wewe kwenda kwamba hatuyawezi kuyaacha hayo. Allah hana shida na sisi kuacha vyakula vyetu na vinywaji vyetu, tuendeleeni tu kula, halafu siku ya Kiyama tutakwenda kumweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tutakuwa nao ya kumweleza. La mwisho, jambo moja ambalo watu wengi hususan vizazi vya sasa huwa tuna tabia ya kufanya kila jambo tunalijua jua hivi, tunalizoea zoea hivi, kwa sababu kuna Google, kuna mitandao hii. Mtu anakwenda ana download kitu au anaangalia kitu, akishaangalia anakuja kusimama na hoja, utafikiri ushinyi shekhe kutoka wapi? Kumbe maskini kila kudownload, ukaangalia tu katika ChatGPT, kaandika kule, amekuja madude. Sasa pale anaanza kuleta vurugu katika jamii. Kwa ndugu zangu, katika jambo ambalo linapuuzwa ni watu kula daku. Watu hawali daku. Ukimuuliza, mimi nikishalala sitaki kuamshwa. Shekhe, hujajitambua wala hujaitambua dini yako na mjui mtume wako. Upo tu au tupo tu, hatujui lolote katika hayo. Daku, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuleni daku, daku ina baraka. Mtu anaamka anakula daku saa 5. Alikuwa anaangalia mechi zake, mpira wake, anaangalia wewe. Ilipofika mechi, ilipomaliza, kakusanya vyakula vyake, kala, eti ndo anakula daku. Allah subhanahu wa ta'ala akitufahamisha wakati wa daku, amezungumza kabisa katika Qur'ani, wabil ashari, pale alipo akiwataja watu wema akasema wabil ashari, na zile nyakati karibu za kula daku zile, hum yastaghfiruna, hawa watu wema wao wanaleta istighfar wakati wa kula daku ambao wa kisheria, wa kisunna. Kama unataka upate baraka hizo alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati ule wa nisfu al-akhiri ya usiku, nusu ya mwisho, ile robo ya mwisho ya usiku kabla ya swala ya asubuhi. Sijui kwa utaangalia hapo kwa sijui kuanzia saa 9:30 au saa 10, lakini ni ile ya mwisho. Na mwingine atakwambia, mimi nikila daku bwana, mimi siwezi kula daku kwa sababu nikishakula daku mimi nakuwa asubuhi sielewi, na vimba tumbo tafrani sijielewi. Hujielewi kwa sababu pia hujielewi. Hutojielewa kwa sababu pia hujielewi. Haukuambiwa wewe ukatafute vimbi la sahani ulile na wala miharage ule, halafu ukalale saa 7. Lazima utaumwa, lazima utaamka mbovu, lazima utaamka tumbo linasumbua. Wewe unakwenda kutafuta vyakula vimesheheni, umejaza makate, umejaza machipsi, unakula tena saa 7 halafu unakwenda kulala. Shekhe, utatafuta matatizo, lazima kweli yaje matatizo. Lakini ukila vyakula hivi hivi ukivila muda huo, sidhani kwamba kutatokea tatizo. Lakini pia mimi siwezi, tatizo nafanya hivyo lakini linatokea, basi si lazima shekhe ule wali wala ule mikate. Chukua kokwa tatu za tende, nuilia kwa batia, ni daku yangu nakula, basi usikose baraka hizi. Usijifanye wewe unaelewa sana, unajua sana kwamba wewe ukishalala huhitaji kuamshwa. Na hata ukimwona mtu huyu ujue ni katika wale ambao miongoni mwetu ambao yeye hana habari ya swala ya Isha. Kuna watu automatic by default wao akitoka magharibi akishaftari anaenda kulala. Wapo hawa, anaenda kulala, na kama hakutokea mtu wa kumwamsha huyu, Na yeye ndo kashasema daku asiamshwe, vibarobaro hawa, usije muamshe. Kwa hiyo hana habari ya daku yako. Kwa hiyo huyu yeye anaamka asubuhi saa 2 toka alipounganisha kuanzia saa 1 na dakika 30 ameunganisha moja kwa moja na kuamka saa 3 asubuhi. Kwa ndugu zangu, haya mambo ya ibadati hasa kipindi hichi ni mambo ya kuyapa kipaumbele mno, kwa sababu wapo wenye wetu ni mashahidi. Mtaa wenu huu au mtaa wetu huu ni mashahidi. Wapo tuliofunga nao sasa hivi hatunao, lakini wapo tuliofunga nao hii Ramadhani hii ya mwanzo tumeanza nao, leo hawapo. Mimi na wewe pia hatujajua kwamba tutamaliza kuifunga yote hii au hatutoimaliza. Tunaweza tukaondoka leo, kesho, kesho kutwa au siku yoyote aliyotupangia. Kwa hiyo ile nafasi ambayo tumeipata tuitumilie vizuri kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hichi si kipindi ndugu zangu za kuangalia mipira. Hebu tuzungumze na nafsi zetu, tuyahameni haya mambo ndugu zangu mnaotafuta iftari kwa kubeti. Huu mtihani. Kuna watu wanatafuta iftari zao, unapata kwa baada ya kubeti, anabeti mtu anashinda anavyosema, anaenda kufutari. Ndugu yangu, unakula moto. Unakula moto kama unaona, kwa sababu zinatangazwa katika vyombo vya habari mashuhuri unavyoona wewe, ukaona kwamba hii ni ajira na wewe umejiajiri, fanya, lakini ujue huli katika tumbo lako isipokuwa ni moto. Tutahadharini ndugu zangu, tuchukueni fursa hii kwamba ni fursa ya dhahabu, ni fursa ambayo huenda tusiipate tena mara nyingine, tukaondoka katika dunia ikawa hatuna tulilofanya. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.